Nini sasa mdogo wangu? Yaani mdogo wangu toka umekuja mjini, nilikuelekeza mjini. Shida nini tena? Uko na kibegi, uko na taulo, shati haieleweki. Mdogo wangu shida nini? Mbona unanitesa?
Kaka niache kwanza nilie. Nisaidie mate kidogo. Nisaidie mate kidogo kaka.
Wewe una matatizo gani? Yaani wewe unajua kwenye ukoo wetu utatia, yaani kama unatutia hasara. Unakuwa kama mtoto ambaye huna faida sasa. Eh?
Kaka.
Shida nini sasa? Haya sasa hivi mapema yote hii kuhangaika na mataulo, shati haieleweki, kikoba sijui umeitolea wapi. Haya shida nini?
Kaka. Waswahili wenyewe wanakuambia hivi, kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi kisha akaingia katika kinu, akatwanga akaweza kutajia kupata kisamvu laini sana. Alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Kwa ina maana mimi sasa nimeshindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Nimefumaniwa huko Tandale kwa Mtogole. Unavyoniona mdogo wako ili taulo nimekutana na Maiko huko, nimetoka uchwa mnyama, uchwa mnyama. Kwa upe jua kali ilivyokuwa hivi kakaangu. Ungesikia mdogo wako sasa hivi hamna kitu. Haki ya Mungu nimenusurika kidogo tu kakaangu.
Mdogo wangu unajua kabisa Tandale kila sehemu unajua ni balaa. Wewe
Umalaya. Shida umalaya wana...
umelisi wapi mdogo wangu? Umelisi wapi? Mbona wewe unakuwa kama yani kila siku wewe shida? Eh? Wewe umelisi wapi? Mbona hizo tabia si hatuna kwenye ukoo?
Nisikilize basi ndugu yangu, sawa?
Eh?
Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nifanye vibaya, si ndio hivyo?
Ah, umekosa
Matatizo yangu mimi nimletee nani kama sio wewe ndugu yangu?
sawa mdogo wangu.
Aya, nisikilize.
Umekosa watu eh.
Nina shida, nataka unisaidie nguo ulizovaa wewe na mimi nivae niondoke nyumbani.
Kwa shida ni suruali, shida ni
Shida ni suruali.
mdogo wangu, yani mama kapata hasara. Yaani kiukweli mama kapata hasara. Na hii mimi nitampigia leo simu nitamwambia.
Sasa wewe, kwa hiyo wewe ulitaka usikie kama bwana mdogo wako bwana karibu kisamvu kule. Ndio maana nilikwambiaje kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi, akayaosha vizuri, akaingiza katika kinu, akatwanga, akaweza kutaja kupata kisamvu laini. Alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani.
Yaani wewe hapo ndipo unaponielekeza ya kwamba kati ya mlenda na kamasi bado uelewi mlenda umesimama wapi na kamasi limesimama.
Vyote vinateleza.
Kisa tu mtelezo.
Yeah. Nisaidie nguo, una gari kaka. Utapanda kwenye gari lako na boxer, nipe nguo kaka nivae. Unistiri mdogo wako. Lazima nijivunie nina ndugu tajiri amenyooka, hana baya.
Sasa ndugu ndo ananiingiza kila siku kwenye matatizo. Yaani kila haya sasa hivi nikipita Tandale wote ananiambia ndugu yake ndo yule aliyefumaniwa.
Sawa.
Eh? Picha gani unaitangaza hiyo?
Hiyo ni ya ndege na hisi.
Eh?
Picha ya ndege kule, picha ya ndege Mlandizi kote kwa ukiuliza wanapajua. Haya kakangu nisaidie nguo mimi niondoke, maana hapa ishakuwa fedha yake ya Mungu. Mdogo wako unaona amejua kuitia hiyo.
Mimi nakupa hela uende dukani ukanunue huko.
Sitaki.
Ila baada ya hapo tusitafutane.
Ah, mimi sitaki hela kaka. Mimi sitaki hela, mimi nataka nguo unistiri kakangu.
Sasa kisa umeona niko na gari hapa ndo nataka unaniambia na gari sina nguo nyingine itakuwaje?
Hizo hizo ulizovaa wewe. Sasa kwani ukiingia nani anakuona? Mimi nimeonekana kule uchi wa mnyama, nani kapata aibu?
Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Ah, usiseme hivyo kaka. Usiseme hivyo kaka, nisaidie nguo tu nivae. Nisaidie tu kakaangu nguo nivae tu.
Mdogo wangu, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa wewe blaza unaniachaje sabia wewe hizo taje sasa nyumbani kati michatale kwa toto milioni utupa kwetu kunipa mimi nguo kuingia kwenye gari. Ndugu yangu. Ah, kaka huyo.
Vipi ndugu yangu?
Tajiri.
Kama kawaida nikifa wanasema siozi, ila mimi na tafsiri ya kwamba nikifa na kufa kweli.
Una baya. Uozi.
Eh, kabisa. Hiyo misemo yao babu.
Hawezi wewe. Wewe ujue katika maisha siku zote ukishakuwa tajiri kama tajiri, ufaji wako tofauti na wale maskini.
Eh. Ni kweli. Eh, kwa sababu mimi nikifa magari yanafatana yanakuwa mengi.
Sasa kaka mkononi kuna binzari, saa binzari, utajiri wa nyumba tano Mwananyamala.
Hautoi.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie. Unavyoniona hapa, huko nilipotoka nilikuwa na mtoto wa Mo Dewji. Tulikuwa tumekaa tunapiga story, ananipa mikakati misingi ya kuweza kutengeneza maisha.
Sijasikia vizuri. Umesema na nani?
Nilikuwa na mtoto wa Mo Dewji. Blaza, unaweza ukachukua kwamba mimi ni jambo kubwa sana, lakini kwangu mimi ni jambo dogo. Yaani wale mtaona ni watu wa kawaida sana kwangu. Amenipa mikakati. Nilikwambia kuna siku moja kama nakumbuka, nishakwambia nataka nifungue kiwanda cha magari Tanzania. Sasa amenipa mikakati kwamba inabidi ufanye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ninavyozungumza nawe basi kwenye akaunti yangu inasoma bilioni hizi, bilioni 2. Ameniingizia pale pale. Na sio huyo tu. Kuna mwingine mtoto wa Bakhresa amesimamisha gari mbele mbele ya watu wanashangaa, sawa? Amenifuata mimi tajiri kama tajiri. Bwana sikiliza mdogo wangu, nimesema nataka kufungua kiwanda cha magari eh. Unashangaa mimi mpaka sasa hivi blaza na bilioni 2, na bilioni 2 hapa mimi natia hisa zangu natia bilioni 3, jumla bilioni 3. Sasa tutakufanya ndugu yangu, ongezea na wewe upate laki hizi. Hadi laki 2.
Kwa katika zile bilioni 5 inabidi mimi nitafute niongezee laki hizi 200,000. Nikasema mimi na ndugu yangu, ndugu wangu, tajiri yangu, ana baya kifa ozi mkononi anavaa saa. Yenye thamani ya crown, yenye thamani ya ST, tajiri amenyoka athlete. Ndugu yangu na shida 200,000 tufungue kiwanda cha magari.
Unajua bi mkubwa jinsi alivyonielezea kipindi cha nyuma, akaniambia mdogo wako ana karama. Ana kipaji. Kweli mdogo wangu una kipaji cha uongo. Yaani mtoto wa Mo Dewji ukae naye. Mtoto wa Bakhresa ukae naye. Sasa hizo hela zote walizokupa mbona kama unaweza? Yaani hizo hela tu tayari unafungua kiwanda. Aya, mimi nikuongezee tena hela wapi na wapi?
Sasa si bado 200,000.
Kiduka changu ndo hichi nimetoka kufunga sasa hivi. Kigari changu ndo kile pale kidogo dogo. Bado nahangaika.
Wewe utaki mimi nifungue kiwanda cha magari Tanzania? Kwa hiyo wewe 200,000 kunisaidia mimi kwako inakuwa ni ngumu.
Sema nini mdogo wangu? Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa unanisaidia vipi kaka? Bado 200,000 kakaangu eh?
Sawa, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa blaza, hebu nisikilize basi blaza, ona sasa mimi mdogo kwenye toka asubuhi bado sijala ndugu yangu eh? Blaza, hebu nitoe hata buku mbili basi nikale bwana hapo. Wewe DJ kama DJ.
Kaka Kitaulo.
Tajiri.
Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Nimekuona wa faida.
Wenyewe wanawake wanasema udugu.
Udugu wao.
Udugu wangu, udugu wangu.
Niambie ndugu yangu.
Hauna tofauti na udugu wangu. Au unasemaje ndugu?
Kama kawaida, sawa kabisa. Niambie ndugu.
Sasa ndugu yangu, unajua katika maisha siku zote wenyewe wanakuambia kuna msemo mmoja hivi, ukimwona maskini amechinja kuku, je, kuna mambo haya?
Mawili.
Kuku mgonjwa, maskini anaumwa. Sasa nikija katika pointi yangu ndugu yangu.
Yaani wewe mimi najua wewe ukija ukosi sababu, ukosi matukio. Yaani una machangamoto kibao ndugu yangu Kitaulo. Na hii inakuwaga changamoto mimi kwangu kukusaidia.
Na ndio maana ndugu yangu mimi nikiwa na matatizo yangu lazima nikufikishie ndugu yangu, unaweza kunipanua ubongo wangu, sio kunipanua vile unavyofikiria wewe.
Maana hapo ndo balaa. Kabisa. Kabisa.
Nirekebishe kauli, yani ubongo unafanya ubongo wangu kidogo unakuwa katika hali ya standard, inasimama, inakuwa standard kabisa.
Sawa. Haina shida. Kabisa. Kabisa ndugu yangu. Usipate pressure.
Sasa ndugu yangu mimi jambo langu nataka nikwambie ndugu yangu linakuja, lakini kama haliji. Sije nikwambie.
Linakuja kama aliji, linakuja kama linakataa, ila twende.
Ndugu yangu wenyewe anakuambia mtu mzima dawa.
Kabisa. Wengine wanasema utu uzima jalala.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi jambo langu kubwa ambalo mimi linanishinda kunitani, yani linaniumiza ndugu yangu, yani koja.
Koo linakosa kuvumilia.
Haki ya Mungu mimi hata sijui nisemaje mimi. Ndugu yangu.
Baba, nini baba mbona unalia? Hebu kwanza punguza hiyo.
Kwa sababu ndugu yangu ni mambo mazito, afu ukiangalia ndugu yangu nataka uwe na moyo. Kama una moyo ndugu yangu huwezi kufanya. Mimi DJ Waua bwana, ngoja nikwambie ndugu yangu.
Kabisa.
Mimi shemeji ananitaka. Mimi shemeji ananitaka. Shemeji ninapozungumza na wewe nimetoka kwako. Tena chumbani kwako nilikuwa na shemeji.
Nakosa pozi hapo.
Kivipi?
Yaani mke wangu mimi anakutaka wewe.
Ehe, na nimetoka kwako chumbani kwako sasa hivi.
Kwa hiyo mimi jogoo aruki mtungi mpaka akutake wewe.
Mimi ndugu yangu hayo sijui. Hayo sijui, na ndio maana mimi wewe udugu. Ndio maana nikasema katika watu wangu marafiki zangu, yani wewe sio rafiki. Wewe ni udugu wangu. Lazima mimi jambo langu matatizo yangu lazima nikufikishie kaka. Ananitaka shemeji.
Hivi kweli kabisa unaoliongea, yani unaoliongea kwenye ufahamu wako wa ubongo, ya kwamba kweli shemeji yako anakutaka. Yaani kabisa wewe, yani kabisa anakutaka.
Shemeji ananitaka.
Kwa kipi?
Nisaidie ndugu yangu.
Au mlikuwa kwenye utani?
Ya, utani wapi kaka? Anataka tuzime taa shemeji, yake ya Mungu, anataka tuzime taa.
Haya, akakwambia mume wake ana changamoto gani mpaka mzime taa na yeye?
Eti anasema mimi ni boy. Nimekuzidi uzuri ndugu yangu.
Sasa
Sasa unanisaidiaje?
acha nifikirie namna ya kukusaidia. Si anakutaka?
Ananitaka.
Vile vitu vyake vipo ndani pale. Naweza nikamtoa akaja kwako. Yes, anakutaka?
Sasa unamtoaje? Wewe unamtoaje? Mimi nalikoda maana wewe mwanamke tugombanishe mimi na wewe ndugu yangu, tumetoka mbali udugu.
Ni sawa, mimi si ndugu yako. Si wanasema kizuri kula na ndugu yako. Sasa acha nikusaidie namna si unaelewa? Namna ya kumpata huyu mwanamke vizuri. Inabidi nikusaidie.
Kaka usiseme hivyo bwana.
Ila sikiliza. Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Kwa wewe unaenda.
Mimi naelekea nyumbani. Wewe si umesema nakutaka? Acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sawa.
Lakini usisahau brother, usisahau bwana, nimetoka kwako nyumbani kwako nilikuwa chumbani na shemeji.
Acha nikusaidie namna.
Wewe ndugu yangu bwana, udugu.
Haina shida, acha nifikirie namna ya kukusaidia.
Sasa wewe ndugu yangu, mimi siku nyingine nikikwambia uelekee nini na kwambia jambo la brother, usifanye hivyo lakini shemeji. Shemeji sema kano. Shemeji kanona bwana.